Morrison apewa masharti mapya Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Ghana Bernard Morrison amerejea kikosini baada ya kutatua matatizo yake na uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo ametakiwa kutofanya kosa lolote ndani ya miezi mitatu na ataanza kutumika kwenye mechi zijazo. Morrison alikuwa nje ya kikosi hicho baada ya kwenda kwao Ghana kutatua matatizo yake ya kifamilia, ambapo baada ya kurejea aliingia kwenye mgogoro mzito na uongozi na kutakiwa kufidia malipo ya pesa kwa muda wote aliozidisha baada ya kupewa ruhusa yake. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Champion kwamba tayari kocha Nabi kamruhusu Morrison kuungana na wenzake kwenye kikosi cha kwanza, ambapo ataanza kumtumia kwenye michezo ijayo, ila hatatakiwa kuonyesha kosa la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu ijayo. Na nukuu alichokizungumza. Uongozi kwa sasa umeshajua namna ya kuwabana wachezaji watukutu, ambapo baada ya Morrison kuzidisha muda wa ruhusa aliyopewa kwenda kwao, ulimtaka alipie siku zote alizozidisha ambazo ni zaidi ya siku 14, jambo lililomfanya kocha na benchi la ufundi lote kumsimamisha kwenye kikosi cha kwanza. Tayari wamemalizana na kocha na sasa ipo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu na Namungo, ambapo ametakiwa kubadilika na kutoonyesha jambo lolote la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu. Kama akikiuka basi ataondolewa jumla kikosini, na hilo limetolewa na benchi la ufundi pamoja na uongozi, kilisema chanzo hicho. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mo Dewji, bilionea namba 1 Afrika Mashariki. Bilionea na mfanyabiashara maarufu Tanzania na Afrika kwa jumla, Mohamed Dewji anazidi kupaa kwa utajiri duniani baada ya hivi karibuni jarida la Forbes kutoa orodha ya mabilionea 19 Afrika. Katika orodha hiyo iliyotoka Januari 30 mwaka huu, Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba ameshika nafasi ya 13 kutoka 15 aliyokuwa awali, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mo Dewji ambaye ameongeza ajira hadi 35,000 kutoka 28,000 ndani ya Afrika Mashariki, yuko peke yake kwenye orodha hiyo ya jarida la Forbes. Hiyo inadhihirisha wazi kwamba kwa ukanda huu yeye ndiye bilionea namba 1. Kwa mujibu wa Forbes, orodha hiyo imezingatia utajiri wa mabilionea wa Kiafrika ambao wanaishi Afrika au wana biashara zao barani humo. Mo Dewji ambaye ni mwanamichezo katika orodha ya Forbes inaonyesha utajiri wake unatokana na vyanzo mbalimbali vya mapato, huku akiwa na viwanda vingi vilivyotoa ajira kwa kundi kubwa la raia wa Tanzania. Mnigeria Aliko Dangote ameendelea kuwa namba 1 akiwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 13.5. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.